A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-hamda miftahan li dhikri wa khalaqa al-ashya'a natiqatan bihamdihi wa shukri. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa maulaya sayyidul kainati Abul Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum rijsa wa tahharahum tathiran. Allahumma salli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani, sala na salamu zetu ziwafikie tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu. Baada ya kumzungumza kwa ufupi ni nani Imam Hussein kwa kuangalia nasaba yake na asili yake, leo pia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mukhtasari pia mfupi, tutaangalia ni ipi nafasi ya Hussein katika dini hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika utangulizi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Suratu Fatir, anasema kwamba thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tuliwachagua kutoka katika waja wetu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunatambua kwamba dini hii tukufu ya Kiislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposema dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamaanisha ni mjumuiko au mjumuisho wa kanuni na sheria tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni mwongozo kwa walimwengu wote, si kwa Waislamu, kwa sababu mtume alotumwa kuja kuzifunza na kuzieneza hizi sheria alitumwa kwa ulimwengu mzima na si kwa watu maalum. Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza kupata picha kwamba tunaposema dini ya Kiislamu tunamaanisha kitu gani, ama ni upi uzito na heshima ya dini ya Kiislamu, kwamba ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwongozo wa kuwaongoa watu wote katika ulimwengu huu na kuwavusha salama katika kivuko hichi mpaka katika pepo tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, hii ndiyo heshima ya dini hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi sasa, Huseini ni nani katika dini hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya kuona kwa uchache kuhusiana na nasaba yake, tukirejea katika maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla tujaielezea aya hii ambayo tumeitanguliza katika mazungumzo yetu, hadithi mashuhuri katika hadithi nyingi ambazo zimemzungumza Hussein, tukiizungumza hadithi hii hapa ambaye ni hadithu Thaqalain, hadithi yenye kuzungumzia vizito viwili ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameviacha kwa ulimwengu huu baada yake yeye. Tumeona kwamba ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha kuendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tumeona umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu ndio aliyekuwa kiongozi wa pekee ambaye umma na ulimwengu mzima unapaswa kumrejea kwa ajili ya mustakabali wao na maslahi ya maisha yao hapa duniani na kesho akhera. Kwa maana hiyo, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ameumbwa na kukadiriwa maisha kwa kipindi fulani, na baada ya hicho kipindi yataendelea maisha mengine na yeye hayupo. Ni lazima kuwepo na mwendelezo ambao hautotofautiana sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kulinganisha majukumu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hili marejeo ni mengi sana, lakini tuishike hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam itufumbue ni nani Hussein. Mtume akizungumza, na imepokelewa kwa lafdhi tofauti tofauti, kwa sababu kaizungumza zaidi ya mara moja na zaidi ya sehemu moja. Anasema kwamba hakika mimi ni mwenye kukuachieni vizito viwili. Katika lafdhi nyingine akasema kwamba ninakuachieni ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea. Na katika lafudhi nyingine pia zilizopokelewa, nimekuachieni viongozi wawili, maimamu wawili, na nyinginezo katika lafudhi ambazo zimepokelewa katika maana hii au katika maana haya ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kifupi, Mtume akasema kwamba hakika mimi nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kizazi changu katika familia yangu. Baada ya kutamka maneno haya kwa lafudhi hii hapa ambaye ninaisoma, Jabir bin Abdullah al-Ansari alisimama na kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kwamba hao kizazi chako au familia yako ni akina nani? Man humul itra, ni akina nani hao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ni Ali ibn Abi Talib, Hasan, Hussein na viongozi tisa katika watoto wa Hussein mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anabainisha hivi vizito viwili ambavyo ndio muhimili baada yake yeye katika umma huu na ulimwengu mzima. Na aliposema vizito viwili pia alikazia na kusema kwamba havitotengana, kwa maana kwamba Qur'ani na hawa ambao wanaoacha Mtume Muhammad siku zote za maisha watakuwa sambamba. Na alisema kwamba hawatoachana mpaka siku ya kukutana katika haudhi, vitakuja pamoja, kiashiria vidole vyake viwili kwa shahada kwamba vitakuja pamoja sambamba namna hii. Katika hawa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, ambao Jabir alimuuliza ni akina nani, ili baadaye isije kuwa ni mkanganyiko kwamba ni akina nani mtume aliwakusudia, akabainisha pale pale kwamba ni Ali ibn Abi Talib, Hasan mjukuu wake wa kwanza, Huseini mjukuu wake wa pili ambaye ndio mlengo wa mazungumzo yetu, na watoto tisa katika watoto wa Huseini mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo nafasi ya kwanza inayomtambulisha Huseini ni nani? Huseini ni mmoja katika nguzo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliziacha baada yake katika kuusimamisha Uislamu huu hapo. Nukta ya pili, baada ya kuifafanua nukta ya kwanza, sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu na ulimwengu kiujumla, akifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunakubaliana kwamba malaika Jibril alipokuwa akishuka na wahi aliushusha katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na riwaya nyingine zinaeleza kwamba tofauti na ujumbe ambao Jibril alikuwa akiushusha ambao ni wahi, kuna kiumbe mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba. Kiumbe huyu anaambatana na mitume na mawasii wale ambao ni viongozi katika umma. Pia alikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye imekuja jina lake ni Ruh. Imekuja katika Suratul Qadr, Tanazzalu almalaikatu waruhu, kwamba wanashuka malaika na roho katika usiku ule mtukufu, usiku wa makadirio. Wale malaika wanaoshuka ni jopo la malaika lote likiongozwa na Jibril, na ruh ni kiumbe mwingine ambaye ni adham min almalaika, kama ambavyo wamesherehesha Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Hivyo ile elimu yote ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiipokea kama wahai na mwongozo aliokuwa akipewa na huyu roho, vyote vile vilikuwa katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani hii ambaye ndiyo alikuwa akifunzwa Mtume Muhammad ilikuwa katika kifua chake. Kwa kuwa yeye anaondoka na baada yake kuna maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Fatir, aya tuliyoitanguliza kuisoma, kisha anasema kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tuliwachagua katika waja wetu. Aya hii ni mahsus bas kwa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Allah anasema tukawarithisha kitabu, kitabu ambacho ndicho kilichokuwa katika kifua cha Mtume Muhammad. Katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pekee ndiye aliyekuwa marejeo kwa umma wote mzima, kwa sababu elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa katika kifua chake. Allah anasema kwamba baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo tena muda unakwisha, na elimu hii inahitaji kuendelea kutumika siku na siku, masiku na masiku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikuwa katika kila mtu tu ilimkuta, walichukua watu maalum. Na hao watu maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tumewachagua kama ambavyo tuliwachagua mitume na manabii. Kwa hiyo tuliwachagua watu hawa maalum tukawarithisha kitabu hichi, na watu hawa maalum ni Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Na ndio maana tunaona katika hadithi Mtume akasema kwamba nimekuachieni vitu viwili vizito viwili. Hadithi nyingine katika lafudhi ya hadithi hii alizungumza akasema kwamba na msivitangulie viwili hivi, yani nyinyi hata siku moja msije mkaitangulia Qur'ani wala Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, kwa sababu Ahlul Bait ni wajuzi zaidi kuliko nyinyi katika mambo yenu ambayo mnayohitajia. Kwa maana kwamba ile elimu yote ya Qur'ani, elimu yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamedhirithi Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Na katika Ahlul Bait au wale memba wanaotengeneza hii Ahlul Bait ni Husaini ibn Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Hivyo tunapata kuona kwamba nafasi ya Husaini katika Uislamu si nafasi nyepesi, ni nafasi nzito mno, kwa sababu Husaini kwanza ni katika Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haihitaji kufafanua kuhusu Ahlul Bait. Hadithi ni nyingi kazisema Mtume, aya ni nyingi zimewazungumza Ahlul Bait ni akina nani. Kwa hiyo katika wale Ahlul Bait Husaini ni katika miongoni mwa wale Ahlul Bait. Husaini ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa walimwengu, si tu kwa Waislamu, kwa sababu Mtume hakutumwa kwa Waislamu, katumwa kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo Imam Hussein anasimama nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa alishakuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Husaini ni mrithi wa elimu iliyokuwa katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo walivyorithi waliomtangulia yeye, kwa sababu kabla ya Husaini alitangulia Ali ibn Abi Talib, kisha kaka yake Hassan, kisha Husaini, na baadaye viongozi wengine 9 katika mgongo wa Husaini. Kwa hiyo Husaini ni Ahlul Bait, Husaini ni khalifa wa Mtume, Husaini ni mrithi wa elimu ya Mtume, Husaini ni nguzo katika nguzo zilizobeba dini hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Husaini ndiyo sababu ya mawasiliano baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake katika ulimwengu huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa machache haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kukieleza kichache na kidogo kuhusiana na Husaini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah aturuzuku ufahamu na uelewa na kuweza kuifata haki na kuweza kunufaika zaidi na yale ambayo yatakayokuja katika darasa zitakazofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.